Pwani tunatarajia kuwa na maonyesho ya viwanda tarehe 1 mwezi wa 10 mpaka tarehe 7 mwezi wa 10. Lakini katika maonyesho hayo ya viwanda tunatarajia pia tuwe na kongamano la uwekezaji, unaweza ukaita business forum, unaweza ukaita investment forum ambayo katika kipindi hicho cha tarehe 1 mpaka tarehe 7, tarehe 3 mwezi wa 10 tunategemea tuwe na kongamano la wawekezaji katika mkoa wa Pwani. Kwa hiyo ni matukio hayo makubwa mawili ambayo tunatarajia kuya organize katika mkoa wetu wa Pwani. Kwa hiyo kongamano la uwekezaji litaratibiwa kwa karibu sana na TSN. TSN ni wataalam sana, wana uzoefu mkubwa sana kwenye masuala ya makongamano ya uwekezaji nchini. Na kongamano hili litakuwa ni kongamano la 10 kwa nafasi yao baada ya kufanya makongamano mengine katika mikoa mingine kwa mafanikio makubwa. Sasa matarajio yetu ni kwamba sasa baada ya uzoefu ule mkubwa katika mikoa 9, sasa amekuja sasa katika mkoa wetu wa Pwani wa 10 kufanya yale yale na pengine vizuri zaidi katika kuonyesha kwamba ni fursa zipi ambazo zipo ndani ya mkoa wetu wa Pwani ambazo tunataka sasa tuziuze kwa wawekezaji ndani ya nchi lakini pia na nje ya nchi. Tunatarajia tuwe na participants kutoka mikoa ya kanda ya mashariki. Kanda ya mashariki inahusisha mikoa minne ambayo huwa tunashirikiana pia katika maonyesho ya Nane Nane. Tumejitahidi pia kuona kama muda utaruhusu, tumejaribu pia kuwasiliana na waziri wa mambo ya nchi za nje ili kuona kama anaweza akatufikishia mialiko kwa nchi za SADC. Hata kwa sababu ni hivi karibuni tu kulikuwa na mkutano wa 39 wa nchi 16 za SADC na agenda kubwa ilikuwa ni viwanda. Sasa kama agenda ya SADC ilikuwa ni viwanda na kila mkuu wa nchi aliona kwamba ni muhimu sasa wa SADC countries kujiwekeza zaidi kwenye viwanda, tukadhani kwamba this is an opportunity kwa sababu inafanyika baada tu ya mkutano wa 39, pengine tunapata pia participants from SADC countries. Sasa wataalamu wangu sasa na kwa kuengage TSN na TanTrade mwaka huu tunatarajia tuwe na minimum ya wenye viwanda 400. That is the minimum number ambayo tunadhani kwamba tunaweza tukaipata. Lakini tunadhani kwamba tukitangaza vizuri na kwa sababu na wenzetu wa TSN na TanTrade wako tuko nao sambamba, tunaweza tukafika 500, 600 na kuendelea. Kwa sababu katika mkoa wetu wa Pwani as I'm speaking now tuna takriban viwanda 1192, viwanda vikubwa, vya kati, vidogo na vidogo sana. Kwa hiyo tulifikiria kwamba katika idadi ya wenye viwanda 1192, basi say minimum sisi tupate 400 ama hata 500. Sasa kwa nini tumekuja hapa? Tukadhani kwamba kuna wadau muhimu sana katika shughuli hii ambayo ni lazima wawe part and parcel katika mafanikio mazima ya maonyesho haya. Tukadhani kwamba TIB kwa sababu in one way or another ina wadau wakubwa katika mkoa wetu wa Pwani, na ingependa pia kwamba wapatikane wengine zaidi, hasa kupitia pia kongamano la wawekezaji. Tukadhani kwamba ni mdau mkubwa sana ambaye akiwa approached, akielewa madhumuni makubwa ya kongamano hili na maonyesho haya, basi tumuombe awe mmoja kati ya wadhamini wa kongamano hili.
Nikupongeze kwa kweli kwa jitihada ambazo umezifanya. Moja kwa na imani kama sijakosea ndio mkoa pekee unaoongoza kwa viwanda vingi hapa nchini. Katika mkoa ambao umeweza kwenda na ajenda ya Mheshimiwa Rais kwa mwitikio mkubwa ni mkoa wa Pwani. Sasa hii Itaonyesha ile visibility kubwa zaidi kwa kila mmoja kujua sasa kwamba ala, kumbe sio tarakimu tu 1192, ni kweli hiki kipo, hiki kipo, hiki kipo, hiki kipo. Na uhakika kwa kweli si muda mrefu tutakusikia kwamba ni mkoa unaoongoza kwa mapato. Na uhakika ndiko, lakini sio tu hilo, hata ajira sasa kwamba mkoa umeweza kuvuta ajira za kiwango gani. Lakini kingine ambacho ni kikubwa ni jinsi ambavyo uzalishaji unavyounganishwa na viwanda tunavyovizungumza na kuweza sasa kupeleka vipato kwa watu wengi. Kuwa na kiwanda ni sawa, lakini kinagusa watu wengi zaidi kwenye ule mnyororo mzima wa thamani. Katika hali hiyo, ajenda nzima ya kukuza hali za watu inajitafasiri kwa vizuri zaidi. Na imani kuna wengi ambao watakuja kuona miracles gani Mheshimiwa Mkuu umezitumia ili kuweza kuwa na idadi kubwa hii ya viwanda. Kwa kweli nikuhakikishie tu kwamba TIB kwa uwezo wetu tuta support na tutashiriki kwa nguvu zote kwenye kongamano hili.
Kuna faida nyingi pia mnaweza mkapata. Kwanza tu mara tutapokubaliana kwamba ni washiriki, basi mnakuwa kwenye matangazo yote ya hii shughuli kwenye magazeti na vyombo vingine ambavyo tunashirikiana navyo. Nipende kusema tu tuna ushirikiano na TBC, Channel 10 na redio nyingine kama EFM. Kwa hiyo mnapata nafasi ya kuwepo kwenye hayo matangazo. Lakini pia ikiwapendeza pia tuwakaribishe, tutatoa toleo maalum siku ya kongamano, itakuwa na peji kama 48 kwenye gazeti yetu la Habari Leo. Ni fursa nzuri sana pale kuweza kujitangaza. Ikiwapendeza mnaweza mkawa wadhamini wakuu wa lile toleo. Basi kwenye peji 48 tuna hakika karibu bidhaa zenu zote mnaweza mkazionyesha pale, tuka profile TIB. Ukiangalia hapa kumbe ni benki ya siku nyingi na historia kubwa sana, unaweza ukai profile na kapata nafasi kwa kweli ya kujieleza kwa uhuru mkubwa zaidi.
Pia mwaka huu tumejipanga tena pamoja na timu ya mkoa na timu ya TSN. Tumeshaanza kufanya uhamasishaji, lengo likiwa ni kuongeza namba ya washiriki, lakini pia watembeleaji. Na kama tunavyofahamu, Pwani ina bidhaa nyingi na watu wengi bado hawana uelewa. Kwa mfano vitu kama tiles vinapatikana pale. Kwa hiyo tunaamini kupitia maonyesho haya wananchi watapata fursa ya kuona, lakini sio tu kuona, wengine saa nyingine makampuni yanatafuta mawakala. Kwa hiyo ni nafasi ya Watanzania wa kawaida kuja kuona namna ambavyo wanaweza wakafanya biashara na haya makampuni makubwa. Kwa hiyo kwa nafasi ya kipekee kabisa niombe benki ya TIB iwe sehemu ya maonyesho haya ili kutangaza pia namna ambavyo Watanzania wa kawaida wanaohitaji mitaji ya uendelezaji wanaweza kunufaika vipi.